Na Mheshimiwa Spika, kuna sehemu moja ambayo ni muhimu kuweza kuizingatia. Fedha hizi hasa za Adaptation Fund na fedha za mfuko wa nchi maskini, kunakuwa kuna allocation maalum ambayo inagawiwa kwa nchi. Na allocation ile kama unakuwa hukuitumia vizuri, basi inakwenda kwa nchi nyingine ambao wako sharp katika matumizi. Sasa na wasiwasi kwamba gawio letu la Tanzania hatulitumii vizuri, kwa sababu mara nyingi utaona ufuatiliaji wetu katika
Taarifa.
Taarifa
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi.
uko sawa, nimekuona.
Naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba anayosema ni sahihi, na sisi kama taifa tumeshindwa kuaccess hizo fandi kwa sababu kuna qualification, lazima uwe na taasisi ambazo ziko accredited. Wakati nchi kama Kenya na taasisi kama hizo 18, sisi nadhani tuna taasisi moja tu ambayo ni NEMC. Ndio maana tunakosa hizo fedha pamoja na kuwa fungu limetengwa kwa kila nchi.
Nakushukuru kwa intervention hiyo, lakini pamoja na taasisi hiyo moja, hata hizo chache ambazo tumepata zinakwama Wizara ya Fedha. Ndio maana Waziri wa Fedha ajiandae siku ya wizara yake, nitakamata shilingi mimi mwenyewe ya mshahara wa Waziri wa Fedha kabisa. Yani ni kitu kila wakati mimi nauliza hivi, hata spika basi mwambieni ili anyamaze. Kwa nini fedha inaombwa inakuja katika nchi yetu, Wizara ya Fedha mnakalia eti kisa kamati ya inaitwa kamati ya nini sijui nini sijui inaitwa ile, wala sio ya madeni, maana ile sio deni, hii ni grant. Inaitwa kamati ya sijui kamati gani sijui, mnaelewa vizuri zaidi. Haijakaa. Ni kamati ya wataalamu ndani ya Wizara ya Fedha, haijakaa. Fedha zina miaka miwili, zina miaka mitatu, zina mwaka. Hata Mheshimiwa Jafo tunamuonea tu, maana hata hazikwami kwake, zinakwama Wizara ya Fedha. Sasa Wizara ya Fedha waipate kabisa mapema. Katika jambo hili tunataka badiliko. Mamifuko yako, mapesa yako duniani ya kutusaidia mambo ya mazingira. Halafu hizo chache zinazokuja kwanza tupate za kutosha. Hizo chache zinazokuja zinakwama Wizara ya Fedha. Kwa nini? Na tunataka wenzetu wataalamu muandike zaidi tupate hizo fedha. Hizo fedha ni za dunia nzima, ni za mazingira, tuweze kufaidika. Na sisi tuna shida kubwa ya mazingira, miti kukatwa ovyo, makorongo kila mahali na matatizo ya fukwe. Mmeeleza ninyi wenyewe matatizo mengi sana. Tufaidike na hizo fedha. Sio fedha ikifika Wizara ya Fedha basi na wenyewe pale Wizara ya Fedha. Haiwezekani. Haiwezekani bunge hili likakubali mambo ya namna hiyo.